Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wajumbe wa Kamati Kuu na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, kwa niaba ya timu ya wasimamizi naomba nisome matokeo kama ifuatavyo. Kwanza, wanaoafiki waseme ndio. Mheshimiwa ndugu Shamsi Vuai Nahodha amepata asilimia 9.75 ya kura ambazo ni kura 16. Dr. Khalid Salum amepata asilimia 11.58 ambazo ni kura 19, na Dr. Hussein Mwinyi amepata kura 129 ambayo ni asilimia 78.65. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya wajumbe, haya wajumbe. CCM oye! Tanzania oye! Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe, kwa matokeo haya ambayo ninyi wajumbe mmeamua kwa hiari yenu bila kulazimishwa na mtu, bila kushurutishwa na mtu, kwa upendo wenu ninyi wenyewe moyoni, kwa kumtanguliza Mungu wenu, kwa ajili ya ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi visiwani Zanzibar, na kwamba aliyechaguliwa mtakwenda kumtetea kwa nguvu zote kwa ajili ya ushindi wa CCM na kwa masilahi mapana ya CCM, Dr. Hussein Mwinyi ndiye atakuwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Narudia tena, najua wengine hawajasikia. Najua wengine hawajasikia, si ndio? Kwamba Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi aliongoza kura kwa kupata asilimia 78.65 katika kura zote zilizopigwa hapa bila kuharibika hata kura moja, ndiye ameteuliwa na kikao hiki cha Halmashauri Kuu ya Taifa cha Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kinyang'anyiro cha urais wa Zanzibar. Kwa hiyo Dr. Mwinyi, njoo hapa wakuone wajumbe wote. Haya, asanteni sana.